Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kitu chako bora josogezea updates zote kazi za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo naenda kumegelea ni sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinunuma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mama mzazi wa Diamond bana, hapa namzungumzia Bi Sandra bana aka Mama Dangote bana, kuunga mkono kauli ya mwanadada mrembo kutoka Wasafi. Hapa namzungumzia Aaliyah bana ambaye amerudi hapo Wasafi kufanya kazi na bwana mkubwa Diamond. Kauli ambayo alizungumza mwanadada Aaliyah kumuhusu mwanadada Zuchu kwamba hakuwahi kuwa na ukaribu na Zuchu na wala hakuwahi kuwa na urafiki na Zuchu, lakini alifika mbali zaidi kusema kwamba wala hakuwahi kufanya mawasiliano yoyote yale na mwanadada Zuchu, kwa maana kwamba hakuna urafiki kati yake na Zuchu bana. Sasa ikumbuke kwamba Zuchu siku ya jana naye pia alizungumza kusema kwamba mwanadada Aaliyah bana ana ukaribu naye, kwa maana kwamba ni rafiki yake na hakuwahi kugombana na mwanadada Aaliyah na wala hakuna sababu ambayo inamfanya yeye bana kugombana na mwanadada Aaliyah, haoni sababu ya yeye kugombana na Aaliyah. Sasa wamekuwa kama vile wakiwachanganya hivi mashabiki wa mitandao ya kijamii kusema kwamba mbona Zuchu anazungumza haya, Aaliyah anazungumza haya. Sasa baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba kile ambacho kimekuwa kikizungumzwa mitandao ya kijamii kusema kwamba wale hawa bana wamekuwa wakimgombania Diamond huenda ikawa kina ukweli, kwa sababu Zuchu ameamua kujitoa kutengeneza mazingira kama vile anamkubali hivi Aaliyah, lakini ukweli ni kwamba Aaliyah hatoweza kumkubali Zuchu kwa sababu ujio wa Zuchu pale Wasafi ndio ulimfanya mwanadada Aaliyah aondoke Wasafi kipindi kile, kutengeneza mazingira kwenda kufanya kazi yeye mwenyewe, mpaka kuzungumza kusema kwamba ameamua kuondoka Wasafi lengo na nia kumtumikia Mungu wake, mpaka kuzungumza kusema kwamba ameondoka Wasafi lengo na nia kutengeneza mazingira ya yeye kufanya kazi kwa uhuru, kwa maana kwamba kuna vitu ambavyo vilikuwa vinambana wakati huko Wasafi, lakini ilikuwa ni kama uongo hivi, kwa sababu mwanadada Zuchu tokeaje pale Wasafi ndio ilikuwa sababu ya yeye kuondoka pale Wasafi, kwa sababu alikuwa akitoa kimahusiano na bwana mkubwa Diamond mpaka kuvuma kwa taarifa ya kwamba alimbebea mimba Diamond, mpaka kufikia hatua kuitoa ile mimba baada ya kumuona Diamond Platnumz mwenyewe haeleweki. Mambo yalikuwa mengi sana, na mpaka kuna nyimbo ambayo bwana mkubwa Diamond aliimba jina kwa jina la Sikomi, ilionekana kwamba kama vile alimzungumzia hivi mwanadada Aaliyah mle ndani, kwa maana kwamba yeye pia alichomoa mimba yake bwana mkubwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa navuta nikuvute sana, mpaka baadhi ya mashabiki kuzungumza kwamba kuna nini ambacho Diamond anacho, mbona amekuwa akiwachanganya sana hawa wanawake. Wengi walizungumza kusema kwamba labda ni umaarufu wa Diamond, lakini pia pesa alizonazo ndizo ambazo zinamfanya baadhi ya wanawake kumng'ang'ania sana bwana mkubwa Diamond, kwa sababu miongoni mwa wanawake bana ambao wamekuwa wakipenda sana pesa ni mwanadada Zuchu, lakini pia hata Aaliyah naye ni miongoni mwa wanawake ambao wamekuwa wakipenda sana pesa, na kubwa zaidi ni kwamba hakuna mwanamke ambaye hapendi pesa bana. Kwa hiyo na ndio maana Diamond bana amekuwa aking'ang'aniwa sana na wanawake, kwa sababu hata kipindi fulani tulimsikia mwanadada Hamisa Mobetto naye pia licha kuwa ameachana na Diamond kwa muda mrefu, lakini inaonekana kwamba kama vile anataka kujirudisha hivi kwa mkubwa Diamond warudiane, kwa sababu amekuwa akimzungumzia kwenye mitandao ya kijamii, kumtengenezea mazingira ya kumtafutia kiki ili aweze Diamond kuzungumza lolote. Basi mambo yamekuwa mengi sana mpaka watu kufikia hatua kusema kwamba ni kweli bwana Diamond umaarufu na pesa ambazo anazo ndizo hizo ambazo zinamfanya hawa wanawake kumgombania sana sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baada ya yote bana kuzungumzwa kwa mitandao ya kijamii, tumeona sasa siku ya leo bana kupitia kwenye moja ya interview ambayo amefanya na moja kitu cha habari hapa nchini Tanzania, mama yake na Diamond, alisikika akizungumza kusema kwamba kitu ambacho amefurahishwa ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Aaliyah kwamba ni kweli huwezi kukubali kuona mtu anajikaribisha urafiki na yeye wakati haukuwahi kuwa na urafiki naye. Kitu ambacho ninachomkubali Aaliyah ni kwamba hapendi unafiki, na ndio maana amezungumza kitu kutoka moyoni baada ya kuweka wazi kusema kwamba hajawahi kuwa na ukaribu na Zuchu. Kwa nini muwe mnamforce? Na nyinyi waandishi wa habari mmekuwa ni watu ambao mnapenda sana kuzusha mambo. Mtu anapozungumza jambo kuonekana kwamba kama vile hampi support yule mtu mwingine, ni heri mkaliandika vile ambavyo yule mtu kazungumza kuliko kutengeneza mazingira ya kupindisha pindisha tu vitu ambavyo havina mantiki yote kwenye mitandao ya kijamii katika swala zima la nyinyi kujipatia viewers pamoja na pesa kupitia hayo ambayo mmekuwa mkiyazungumza kwa mitandao ya kijamii. Lakini ukweli ni kwamba Aaliyah ameweka wazi ukweli wake kutoka moyoni kusema kwamba hakuwahi kuwa na ukaribu na Zuchu, na hata mimi nilishazungumza kipindi fulani kwamba sikuwahi kuwa na ukaribu na mama yake na Zuchu, na mlizungumza sana kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba labda sijui mimi ni najisikia nani, lakini mtu anapozungumza ukweli inabidi aeleweke kutoka moyoni kwamba huo ni ukweli wake. Huwezi kumlazimisha mtu kuzungumza kile ambacho wewe unakitaka, kwa sababu yeye pia ni mtu mzima na yeye pia ana maamuzi ya matamshi yake. Kwa kile ambacho amekizungumza ni dhahiri shahiri kinatoka akilini mwake, ni dhahiri shahiri ni kile ambacho amekizungumza baada ya kufikiria. Kwa hiyo hata kama alizungumza kusema kwamba sijui ana ukaribu na Aaliyah, sasa yeye Aaliyah amekataa kusema kwamba hakuwahi kuwa na ukaribu na Aaliyah. Kwa Huenda ikawa labda alikuwa akimtafutia tu kiki mdada wa watu ambaye hana makuu na mtu yoyote. Hiyo ni kauli ambayo alizungumza mama yake na Diamond kwa mitandao ya kijamii baada ya interview ambayo amekuwa akifanya na moja kitu cha pale nchini Tanzania, kuonekana kwamba kama vile ameunga mkono kauli ya mwanadada Aaliyah juu ya kile ambacho alikizungumza kwamba hakuwahi kuwa na ukaribu na mwanadada Zuchu, licha ya kuwa Zuchu mwenyewe alishazungumza kusema kwamba ana ukaribu na mwanadada Aaliyah, kwa maana kwamba hajawahi kugombana na Aaliyah, na alizungumza Zuchu pia kusema kwamba hajawahi kupata taarifa ya kwamba Aaliyah aliwahi kutoka kimahusiano na Diamond. Lakini pia hata Aaliyah mwenyewe naye pia kwenye moja ya post ambazo alipost kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story aliweka wazi kusema kwamba Diamond ni bosi wake na wala hakuwahi kutoka naye kimahusiano. Sasa kama Diamond ni bosi wake na Zuchu naye kama anakubali kusema kwamba Aaliyah hajawahi kutoka na Diamond Platnumz, sasa kwa nini wamekuwa wakileteana vuta ni kuvute kwa mitandao ya kijamii? Kwa nini wamekuwa wakirushana maneno? Hiki ndicho ambacho kinawafanya baadhi ya mashabiki kuamini kwamba Zuchu na Aaliyah walishia bwana, kwa maana kwamba Diamond Platnumz, na ndio maana wamekuwa wakizungumziana kila siku kwa mitandao ya kijamii. Tungeamini kwamba Aaliyah hajawahi kutoka kimahusiano na bwana mkubwa Diamond, basi Aaliyah angezungumza tu kusema kwamba yupo karibu na Zuchu na wala hakuwahi kuwa na ugomvi na Zuchu kama Zuchu alivyozungumza. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaonyesha kwamba ni kweli bwana Wilao walikuwa pamoja tu zima la kuwa na mwanaume mmoja akimgombania bwana mkubwa Diamond. Hiyo ni kauli ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki. Hii ni baada ya hizi vuta ni kuvute ambazo zinaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii baina ya mwanadada Zuchu pamoja na mwanadada Aaliyah tokea Aaliyah arudi pale Wasafi aliporudishwa na bwana mkubwa Diamond, kuonekana kwamba Diamond bwana alimsikiza mama yake kumrudisha mwanadada Aaliyah, kuhisi kwamba Aaliyah na bwana mkubwa Diamond wanataka kurudiana kimahusiano. Lengo na nia mama yake na Diamond anataka kuvunja mahusiano ya Diamond na mwanadada Zuchu ambayo amekuwa hayapendi kwa muda mrefu sana, kwa sababu mama yake na Diamond ni miongoni mwa watu ambao pia wamekuwa wakichukia sana mahusiano ya Diamond na Zuchu, kwa sababu kwenye kila interview ambazo amekuwa akiulizwa kuhusiana na mahusiano ya Zuchu na Diamond alikuwa akizungumza kusema kwamba afahamu mahusiano ya Zuchu na Diamond, kwa maana kwamba Diamond na Zuchu ni mtu na bosi wake. Hichi ndicho ambacho anafahamu. Kama Diamond angekuwa anatoka kimahusiano na Zuchu, yeye kama mama angeelewa hilo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimewekwa dhahiri tu kwamba mwanadada Aaliyah amerudishwa pale Wasafi, lengo la nia kutaka kuvunja mahusiano ya mwanadada Zuchu pamoja na bwana mkubwa Diamond Platnumz, kama yeye Zuchu alivyokuja pale Wasafi kupelekea kusababisha mwanadada Aaliyah kuondoka pale Wasafi, kwa maana kwamba kuvunja mahusiano yake yeye Aaliyah pamoja na bwana mkubwa Diamond. Ni kitu ambacho kina trend na kinazua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii, lakini pia ni kitu ambacho kimewekwa bayana, kila mtu mwenye uelewa ameshaelewa nini ambacho kinaendelea baina ya mwanadada Zuchu pamoja na Aaliyah baada ya hizi vuta nikuvute kwenye mitandao ya kijamii. Unadhani kwamba hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kuna ukweli wowote kati ya mwanadada Aaliyah na Zuchu katika zima la kushare bwana mmoja, kwa maana kwamba Diamond Platnumz, au wamekuwa wakitengeneza tu hizi trending kwa sababu wanafahamu ya kwamba wanapotengeneza trending Wasafi ndio inakuwa inafuatiliwa, kwa maana kwamba Diamond ametutahadharisha kwamba hivi karibuni ataachia iko Masava. Kwa hiyo wanapozungumziwa pale Wasafi huenda ikamgusa hata mwenyewe, make attention kwa baadhi ya mashabiki kufuatilia video yake iko Masava ambayo ameahidi kuiachia wiki kadhaa zijazo hapo mbele. Drop your comment hapo chini kama unaamini kwamba Zuchu na mwanadada Aaliyah wana beef kweli au wamekuwa wakitengeneza tu trending kwa mitandao ya kijamii. Ukidrop your comment hapo chini tutakutana next video. I hope mmeenjoy na tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa update nyingine. Kazi kuna trend hapo Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusema nasi bwana kwa kubonyeza neno ndiko subscribe, pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapo Bio Media kwa wakati. Ulikuwa nami watufikia, this is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.